Karibuni bwana.
Ah bwana, asante sana, tunashukuru.
Karibuni sana. Ndio, ndio.
Sasa bwana mzee, tumekuja kutoa ile mahari tuliokubaliana.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Na isitoshe bwana, muoaji mwenyewe ndo huyu hapa.
Aha, asante sana. Karibu bwana.
Asante baba.
Karibu sana.
Asante sana.
Huyu ndio bwana nani?
Muoaji.
Jina lake anaitwa Mambwende.
Mambwende.
Sasa.
Karibu sana bwana Mambwende.
Asante.
Asante. Ndio mwaji mwenyewe.
Sawa sawa.
Asante, karibu sana.
Sasa mzigo wetu ndo huu hapa mzee wangu.
Asante, asante, asante. Husna, njoo.
Abe baba.
Huyu ni dada yake na binti ambaye kaja kumtolea barua bwana Mambwende. Leo ndo amekuja kuleta yale mahari, zile pesa kwa ajili ya harusi. Aziza yuko wapi?
Aziza hayupo.
Aziza hayupo, yuko wapi?
Ametoka toka asubuhi mpaka dakika hii bado hajarudi na sijui hata ameenda wapi na simu yake pia haipatikani.
Okay, okay. Sasa Aziza hayupo, katoka, lakini mzigo umefika. Ili talifanyia kazi, namba za simu sizipo humu.
Kama kawaida zipo baba, usijali.
Basi hamna tatizo, nitawapigia.
Bwana, tunashukuru bwana.
Karibuni sana. Asanteni.
Haya.
Asante baba. Asante.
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 Haya, sasa bwana sisi acha tukuache. So unajua hali ya hewa hiyo.
Sawa sawa.
Maana Mungu sio mjomba yetu. Bwana twende bwana.
Sawa sawa.
Haina shida bwana.
Aya, karibuni tena.
Ah, bwana sisi tumekaribia kutokana hapo ni nyumbani. Kwa hiyo haina shida.
Sasa pesa za mahari zimeletwa. Nataka nifanye shughuli ya binti yangu iwe shughuli kubwa sana hapa mtaani. Kila mmoja abaki kusimulia. Lakini hapa nyumbani naona nafasi ndogo. Kuna rafiki yangu Msigwa ana eneo kubwa kabisa. Nitaenda kumuomba kwa ajili ya kuifanya shughuli hii. Hapa itakuwa safi kabisa. Itakuwa nzuri kabisa. Marhaba Aziza. Kaa kidogo Aziza. Au subiri, unatokea wapi? Aziza mwanangu, nina furaha kubwa sana babako. Wale wageni wameleta pesa za mahari, nimebakia kufanya harusi tu. Sasa nafikiria kwa rafiki yangu Msigwa kwenda kuifanya shughuli hii. Aziza. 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 Aziza.
Alafu wewe kwa nini kila siku unagombana na watu? Maana yule dada juzi pale alipigana sana kelele na wewe. Tatizo ni nini? Tatizo wewe hela zako unazipeleka kwenye beti.
Unajua nikwambie nini? Kuwa mtu mzima sio kwamba ndo unakuwa akili yako pia ya kiutu uzima.
Ndio.
Umeelewa eh? Yule dada mpumbavu.
Ndio.
Yule dada bwana katoa 200,000.
Ndio.
Katoa 200,000, hela yake anatosha kabati ya milango miwili.
Ndio.
Kaja hapa anchenchia anataka kabati ya milango mitatu. Sasa fikiri mimi nafanya kazi ya nani hapa? Hiyo hela mimi naitoa wapi ya kuendeleza kabati lake la milango mitatu?
Ndio wanaume huo. Sasa mimi bwana yule shemeji yako bwana, mimi bwana yule mtoto mimi nimempenda. Mimi yule mtoto mimi nataka niweke ndani moja kwa moja nioe.
Ndio, kitoroli wewe.
Mimi.
Sawa.
Sawa? Wewe unamwonaje yule mtoto?
Mtoto mzuri. Anavutia. Bwana washemeji kishafika, mimi kwa nikuache.
Niambie.
Nishaharibu.
Ehe, umeharibu nini?
Nimeshaharibu.
Nini?
Nilipotoka kwako ule muda. Nimeenda nyumbani nimemkuta baba sale yule mchumba si yule bwana kashaleta mahali. Na mimi nilichokifanya pale baba anaongea nilichokifanya nimebeba begi langu nimeondoka. Hajui nimeelekea wapi.
Basi sawa, hilo mbona jambo ndogo. Tutaishi yetu kama tutakula kachumbari, tutakula mchicha, tutakula nini, ni sisi. Kama mahali nitatoa kidogo kidogo.
Sawa, gero tutaishi. Ila kaa ukijua mimi ni mtoto wa mtu.
Umenielewa?
Alafu pia ni binti wa mwisho. Babangu unafikiri hatacho kunitafuta? Babangu lazima atanitafuta.
Hata akikutafuta pote ile pote, uchawi hauendi kwa mentali. Mimi nimeshakwambia kwangu ndio utafika na kila kitu. Babako mimi nitakabiliana naye kila ilivyo.
Basi sawa, mimi nimechoka, nataka nipeleke hata nyumbani nikapumzike.
Aziza, hivi unajua kama mahari ishaletwa? Eh? Yaani hapa kinachofuatia ni kukaa na kupanga marafiki zetu itakuwaje katika hiyo shughuli au watakuta kitu gani cha tofauti katika shughuli yako.
Vida Husna. Kila mkikaa na baba yani nyie kazi yenu kuzungumzia shughuli shughuli shughuli. Nimeshaambia sitaki kuolewa na huyo kaka jamani. Kwa nini hamnielewi lakini?
Kwa nini Aziza?
Sitaki kuolewa. Kwani hivi kwa nini baba hapendi kunielewa?
Aziza, wewe mtu gani unayekataa ndoa? Wenzako wanaililia, wewe unaipata unaichezea.
Nakataa ndoa kwa sababu nina mpenzi wangu ambaye nampenda. Si umenielewa? Na pia naomba ukitoka hapa ukakae kikao wewe na baba, umwambie Aziza akasema hataki kuolewa. Ninaweza nikachukua maamuzi magumu ambayo hata nyie hamkuwahi kuwafikiria kamwe. Kama mtaendelea kuniforce na hiyo ndoa.
Maamuzi gani Aziza?
Endeleeni kuniforce na hiyo ndoa.
Unataka kuchukua maamuzi gani? Aziza, hivi mfano ingekuwa kila mtu anakubali kuolewa na yule mwanaume ambaye anamhitaji yeye, tungefika kweli mpaka dakika hii? Haya, utachukua maamuzi gani? Yaani mimi naona cha muhimu hapo maamuzi ambayo utachukua labda tu yawe na wewe kuolewa.
Ngoja nione. Ila tu naomba kumwambie baba Aziza hataki kuolewa basi.
Sasa kiongozi, kuna kitu kinaniumiza kichwa sana katika familia yangu.
Ndio.
Na naona kitu kilichobakia hapa ni ushirikiano wako. Niweze kumkamata huyu mwanaume ambaye anamvuruga akili binti yangu.
Haina shida, na huyo mwanaume dawa yake ni kumtafutia polisi ili tukamate, ili shughuli tumalize.
Yes.
Kwa sababu haina mambo mengi unajua.
Yes. Sasa naomba msaada wako kwa sababu sasa hivi nishachukua RB hii hapa.
RB. Nimeiona.
Sawa eh? Naomba unipe ushirikiano twende tukamkamate yule kijana ili mradi tuweze kujua ili swala tutalifikisha vipi mwisho.
Sawa, haina shida.
Asante sana.
Hii mimi niachie, naenda kumpa afande wangu mmoja hivi anaitwa Hussein Kitimbu.
Ataleta msaada.
Na Jeremia Johnson, hao ni mabingwa sana kutafuta watu hao.
Okay. Na mimi nakuahidi sitokuangusha.
Ndio.
Na huyu kijana atajuta kwa nini kamdanganya binti yangu.
Ataiona dunia chungu.
Asante sana.
Limeisha. Mimi acha niende.
Asante.
Hata Mwenyezi Mungu anasema mahali ni yoyote. Unaweza ukatoa juzuu au msaafu na maisha yakaendelea.
Kwa ninavyomjua babangu, huo msafu na juzuu sidhani kama ataipokea.
Atakubali tu kwa sababu hata nikimpa hiyo mahali haiwezi kumtia utajiri. Atakubali Mwenyezi Mungu na hizi pesa za duniani.
Sio kweli.
Mwenyezi Mungu, mahali ni yoyote. Iwe msafu, iwe juzuu. Mtu unaweza
Huyo. Tuondoke. Tuondoke.
Lakini baba.
Na nini maini shilingi 70 kipande shilingi 70 utakula
baba.